Ikiwa bado ni mwendelezo wa taarifa na ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutoka hapa mkoani Manyara, kufuatia taarifa ya kupotea kwa mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 14 Joel Johannes, ambaye hivi leo ni siku ya nne toka kupotea kwake, na tunaambiwa kwamba alipotea katika mlima Kwaraa wakati ukienda kufanya study tour, na mara baada ya kurejea ndipo yeye peke yake kuweza kuonekana. Na leo ni siku ya nne kama ambavyo tulikujuza hapo awali, na usiku huu ni video hii inaonyesha mara baada ya kushuka katika zoezi la kumtafuta mtoto huyu bila mafanikio yeyote. Na hapa viongozi wa wilaya wanazungumza, lakini pia mipango ya kuendelea kumtafuta mtoto huyu hapo kesho. Hii ni AyoTV, mimi naitwa Charles Mangwe.
Kwa majina naitwa Alfani Matipula, ni katibu tawala ofisi ya mkuu wa wilaya. Leo kama ambavyo mmeona hapa, tulikuwa na kamati ya usalama ya wilaya, lakini pia tulikuwa na uongozi wa kijiji pamoja na wananchi kwenye eneo hili, lakini tulikuwa pia na uongozi wa TFS pamoja na askari kutoka TFS, lakini pia na kwa maana upande wa mkuu wa wilaya tunalo jeshi la akiba, tulikuwa na vijana kama 60. Kwa ujumla hapa wote tulikuwa na tulijipanga kwa maana ya kwenda kule mlimani. Sasa hivi ndio watu wote tumerudi kutoka kule juu mpaka kileleni, tumefika kule, lakini kwa leo, kwa kazi ya leo, huyu kijana wetu hajapatikana. Sasa kwa sababu huu mlima una maeneo mawili ya kutokea, maanake ukipanda huku ni kama hivi unaenda mpaka mlimani kule, lakini pia kuna eneo lingine, kuna njia nyingine inatokea upande wa kijiji kingine upande wa pili. Kwa hiyo kwa sababu kule muda umekuwa umeenda na tunaona kuna sehemu imebakia, kesho timu hii itaanzia upande wa pili wa mlima kupanda huku, kwa maana ya kuangalia upande mwingine ili tuone tunafikia hatua gani. Kwa hiyo kwa leo hii timu imesambaa mlimani huku kote, kwa ukiachia upande mmoja tu kutokea kijiji cha pili, lakini jitihada za leo wazazi walikuwepo pia nao, tulikuwa nao pamoja, wamejiridhisha kwamba huyu kijana yupo huku ndani mlimani. Kesho tutaongeza nguvu pia, kwa sababu hata sasa nguvu ipo kubwa, ukiachia mbali watu ambao wamepanda huku, lakini jamii yote inayozunguka mlima imepata taarifa na wameshapiga mbiu. Moja kati ya vitu tunavifanya, kama mtoto atakuwa labda aliteremka akawa kwenye nyumba za huku kwa wenzake na vitu kama hivyo, kwa sababu hapo yako mambo mawili. Tunaweza kusema mtoto amepotea mlimani, lakini pia anaweza kuwa yupo amebaki kwenye maeneo huku ya wenzake. Kwa hiyo kwa kazi inayoendelea sasa hivi kwa maeneo yetu haya pamoja na viongozi wa mitaa, mbiu imepigwa kwa ajili ya kupita nyumba kwa nyumba na maeneo ambayo kuna wanafunzi wamepanga wanakaa. Wanafunzi wote sio ambao wanakaa hapa, lakini kuna wanafunzi wanasoma VETA, wengine wanasoma maeneo mengine. Yako maeneo kama hosteli za wanafunzi, tupite mle nyumba kwa nyumba ili tuone kati kwenye zile nyumba nani wamekaa na wanafunzi gani wako mle, ili kama tutaona kuna mwanafunzi ambaye yuko tofauti na taarifa tulizozitoa ili atolewe kama atakuwa yuko kwenye maeneo haya ya mtaani.
Kwa majina naitwa Johannes Mariki, ni mzazi wa Joel. Tumeongozana na viongozi wote mpaka eneo la tukio, mpaka mwisho wa safari walikofikia. Changamoto zilizokuwa pale ni za kawaida, ni nyingi kidogo, kwa sababu njia za kupita hamna, ni maporomoko ya kutosha. Sisi tulienda moja kwa moja mpaka pale walikosema ndio alipotelea, lakini sasa hatujaona chochote kama yuko au hayupo. Kesho ikabidi turudi kesho, ndio wamesema tutaelekea upande wa pili, tuende na timu ya ulinzi yote ile. Ushirikiano kweli ni mzuri. Ushirikiano ni mzuri, tulikuwa watu wengi sana kama 60 70 hivi. Na mgambo alijaongezeka mgambo kama 50, na kesho tutafanya nao kazi tena.
Kwa majina naitwa Naomi Andrew Mandari, ni mhifadhi msaidizi ofisi ya TFS wilaya Babati. Tumepanda mlimani kwa lengo la kumtafuta mwanafunzi ambaye hakuonekana toka siku ya Jumamosi. Kwa kweli tumejitahidi kwa jitihada zetu, lakini tumejitahidi kupita kuangalia kama labda tutabahatika kumuona, lakini bado hatujafanikiwa kumpata. Hatujaona dalili yoyote ya, yaani hamna kitu chochote tulichoona.